Na kiugo gitũ ndĩrenda kuga kĩrĩa gĩothe gĩtaciarĩtwo na ũhoro-inĩ wa ũngai no gĩgakua. Ndũnanyita. Kĩrĩa gĩothe, ĩyo nĩyo thimu itũ. Kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo na njĩra ĩtarĩ ya ũngai lazima kikufe. Na kĩrĩa gĩciarĩtwo na njĩra ya ũngai lazima, mũtiranyita. Hey, hey. Arahũkai nĩgetha njigue. We tutakuja hapo, we utasikia. Amen. Aha. Aha. Reke thondeke kanyamũ ke haha ũguo na Ngai nĩekũmũrathima nĩgetha ndikae kũriganĩrwo, nĩgetha ngĩrĩkia ũguo mũkorwo mwĩharĩrĩirie. Na nde, aha. Peter, utaweka hii sasa na kuwekea, usiweke hiyo ya kwanza. Aha. Haya, weka hiyo nimekutumia, lakini sio saa hii. Mabuku mau nĩ ũkwandĩka uende ukasomee nyumbani. Every day utakuwa unasoma maandiko. Amen. Ndienda kuga kiugo kia Ngai. Wakati neno la Mungu linatuongelesha, huwa linatutia nguvu. Amen. Kwa sababu kuna mambo mengi sana yanafanyanga mtu aishiwe na nguvu. Kuna mambo unaweza ukayasikia, na kuna mambo ingine unaweza ukaiona, na kuna mambo ingine unaweza tendewa na watu uishiwe na nguvu.
Amen. Amen.
Lakini kama wewe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu uzaliwe, nakwambia hautaisha, hautafilisika.
Amen.
Utakaa maisha mzuri, utashiriki kwa kanisa vizuri, kwa sababu Mungu anatupenda. Sema amen.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu mtu mmoja ama mfalme mmoja anajulikana kama Daudi. Haleluya.
Amen.
Daudi ni mtu ambaye Mungu alikuwa anampenda sana. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wakijua Mungu anawapenda, wale watu wanafika mahali wanasahau. Sema amen. Wakati mambo yako yamekaa vizuri, ama tuseme wakati uko na shida, huwa unaomba Mungu sana. Amen.
Amen.
Wakati watoto hawana kazi, unaombaga Mungu sana. Hata unatafuta manabii sana ili wakuombee kwa sababu ya yale mambo unapitia. Lakini kuna kitu kimoja sisi huwa tunakosea. Wakati unaomba, wakati unazunguka ukiomba, wakati unazunguka ukitafuta maombi, unakuanga mzuri sana na unakuanga unapenda Mungu sana. Shida ni moja, wakati utabarikiwa, wakati utainuliwa, vile ulikuwa unaenda kanisani mapema, vile ulikuwa unaenda kwa maombi, ukibarikiwa uanza kusahau, unasahau pole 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 pole, mwishowe unalemewa na kuenda kanisa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuomba Mungu ni vizuri. Chochote unachokihitaji Kiko mkononi wa Mungu. Amen.
Amen.
Na kama wewe maombi yako unaiomba kutoka kwa roho, na vile unaambia Mungu, unajua nikiwa maskini nikitajirika sitabadilika, lazima Mungu akubariki.
Amen.
Utabarikiwa. Lakini kuna wengine wanajifanya wanapenda Mungu sana, wakati watabarikiwa hautawaona tena. Na ndio unaona Kenya kabila ni mbili, matajiri na maskini. Amen.
Amen.
Na maskini hawezi wakaisha Kenya, na matajiri hawezi wakaisha Kenya, kwa sababu tukibarikiwa sisi wote. Unajua saa hii kuna mtu amenitafuta sana kwa sababu ya vile amekimbizwa na mashaitani. Sio kutafuta Mungu. Hata wakati mwingine shaitani anafanya kazi nyingine inafanya mtu aende kanisani, kwa sababu isipokuwa ni shaitani amekimbiza, hauwi kuja mahali hapa. Amen.
Amen.
Nataka kusema hivi, yale mambo yote umekuwa ukifanya ya kumtafuta Mungu kutoka moyoni mwako, nataka nikujulishe siku ya leo, yale maombi yote umeomba, ile maombi yote umeomba haitapotelea.
Amen.
Haitapotelea.
Amen.
Haitapotelea.
Amen.
Kama utasimama imara, kama utasimama na neno la Mungu na kuambia Mungu atasikia maombi yako, na wewe utaenda mbali. Watu watakutafuta, watakukosa, kwa sababu wengine wanagojenga waone ukifilisika, wanagojenga waone ukiisha.
Yes.
Lakini nataka niwaambie, yeyote atasimama na neno hautaisha.
Yes.
Kuna siku atakutafuta, hawatakupata.
Amen. Yes. Amen.
Kuna siku atasema maneno yako, watakuja kusema, lakini hawatakupata.
Yes. Yes. Amina.
Wakisema watakuwa naambiwa, huyo unasema mambo yake alikuwa amejenga hapa, alikuwa analala mahali pale, lakini kwa sababu ni mtu alikuwa amependa Mungu, Mungu akamtoa mahali pape, akamuinua juu, akambadilishia maisha.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Nasema siku ya leo mtu mmoja Mungu akaweza kumbadilishia maisha yake.
Yes. Hey. Amina.
Mungu akubadilishie.
Amen.
Huyu mfalme anaitwa Daudi ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ingine inamkasirisha Mungu, lakini anapomuita Mungu alikuwa ananyenyekea, ananyenyekea, machozi inatoka mpaka Mungu anawacha kuona zile dhambi amefanya, anaona vile huyu Daudi amenyenyekea. Nasema hata kama nilikuwa nimesema nitakupiga, sitakupiga kwa vile umenyenyekea mbele zangu. Ile shida tuko naye, watu wengi hawajui kunyenyekea mbele za Mungu. Andũ aingĩ matiũĩ kwĩnyihia mbere ya Ngai. Watu wengine ni vituko tu, na kuna watu wataishia kwa hizi vituko. Amen.
Amen.
Na kuna watu wataishia hapa tu ya kusema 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 kusema, mwishowe Mungu atawamaliza. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, Mungu anaenda kukubadilishia maisha.
Amen. Hallelujah.
Hebu tusome ndio tushike laini sasa.
Samueli wa keri kwanja 11 kamũhari ga 14. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ Daudi akĩroka kwandĩka marũa, akĩmatwarithĩria Joabu na guoko kwa Uria. Agĩkĩandĩka marũa macio.
Okay. Huyu ni mfalme. Wacha nikueleze hapo kidogo ndio ushike tuko wapi. Huyu ni mfalme. Sema amen.
Amen.
Lakini huyu mfalme akaingiwa na roho mbaya. Amen.
Amen.
Ni mtu ambaye alikuwa anapelekana na Mungu sana. Alikuwa anapenda Mungu, pia Mungu alikuwa anampenda.
Lakini moyoni mwake akawa na wivu, akakosa kuona ule Mungu amemweka kwa ufalme, akaanza kufikiria mambo ya kimwili, kwa sababu mambo ya kimwili ndiyo imefanya wengi. Hey, hey.
Hey.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen kanini?
Amen.
Mambo ya kimwili ndiyo imefanya watu wengi wawachane na Mungu. Mambo ya kimwili ndiyo imefanya watu wengi wanalipwa pesa wanaenda kupigia watu kwa kanisa. Mnanielewa?
Yes.
Unanishika? Mambo ya kimwili ndiyo imefanya watu wengi washikwe na HIV. Mambo ya kimwili. Roho wa Mungu akikuondokea, unawachango kama ile mkembe haina mafuta, ile imetupwa kwa takataka. Yes, inaitwa kibo, lakini ndani yake hakuna mafuta. Kuna wasirika wa aina hiyo, ndani yao hawana kitu. Na mimi nataka tubadilike, kwa sababu nataka kama juu tutasomwa kibo, hata ndani kuwe na mafuta.
Amen.
Wewe usisomeke tu, wewe ni wa born again, wewe ni mshirika wa Reverend Maina, lakini ndani yako yale maneno unaongea, yale matendo unafanya, hata shetani hata hawezi akasema yeye ni wake. Hata shetani anasema kwangu hakunanga watu kama hawa. Kuna watu watakataliwa kwa Mungu mpaka kwa shetani. Sijui utaenda wapi. Amen.
Amen.
Lazima kama tunataka kumtumikia Mungu, lazima tuachane na mambo ya kimwili. Kama utafuata mambo ya kimwili, kuna siku inafika hao mambo yatakuja ukufa. Wewe fanya mambo tu, wewe usiogope, wewe sema wale wengine tu, chengenya wale wengine tu, wewe chengenya wale wokovu wengine, wewe chengenya tu kanisa la Mungu, lakini siku inafika na yote unasikia akiongea yale maneno, ameingiwa na mambo ya kimwili. Kama tunataka baraka za Mwenyezi Mungu, kama unataka kubarikiwa, zile baraka hazizangi, lazima ukubali mambo ya kimwili ikutoke.
Amina.
Kama unataka kuwa muombaji, lazima utoe mambo ya kimwili.
Amen.
Amen.
Amina.
Hii mwili inapenda sana kukula vizuri. Mwili inapenda sana kuvaa nguo mzuri. Mwili inapenda sana kuendesha gari mzuri. Mwili inapenda sana ukiingia mahali kuna event, watu wote wanakuangalia kulingana na, si unaonaga mpaka wengine wanabeba funguo na mkono, mwingine simu kama sita kwa mkono, kwa sababu ni mwili inasema nikipita pale watanitambua, hata kama sijaongea wanaona kweli kamebaba. Amen.
Amina.
Ngai witũ nĩaregaga wĩtĩkia etĩi, wega wake aitagĩrĩria ngoro iria hore, ngoro ciendeire na ma, torĩa Jesũ ambirwo, ngoro yake ĩendeire na ndagarũrũke. Ngai witũ nĩathũire mũndũ wothe mwĩtĩi. Either wĩ gĩtonga, either wĩ mũthĩni, Ngai ndendete mwĩtĩo.
Amen.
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 Hii mambo ya kimwili ndiyo imemaliza ndoa mingi, kwa sababu wakati uko na mashida munapendana na bibi sana, lakini wakati utabarikiwa mafikira inaanza kukuambia, kwa sababu ni mambo ya kimwili. Sasa kimwili unaona ile pesa nimepata, hata nafaa niongeze bibi. Mbona mbeleni ile mwili ulikuwa naye si ndio hii? Kwani kuna ingine imebadilika?
Hapana.
Lakini kuna pesa zingine zinaleta mambo ingine inakufanya uanze kubadilika pole pole. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii mwili haitakangi kumtumikia Mungu. Inataka tu kukaa vizuri, maisha mzuri, kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haitaki kumtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Na hii mambo ya kimwili itafanya wengi hawataingia mbinguni. Wengi hawataingia. Yesu tunasema tunaimba, tunaruka kisayuni. Si wengine tunasema ni twende twende kama Daudi. Nilifurahia wakati niliambia twende nyumbani mwa Baba. Lakini hiyo yote tutafanya kwa sababu ni mambo ya kimwili hapa. Lakini kama mtu wa ndani hajakubali kufunguka roho wa Mungu aingie ndani, na kuambia hautaingia. Na mambo mengi yatafanya usiingie, inatokanga hapa. Unaona hapa? Hapa ndio shida. Hapa ndio nini?
Shida.
Hapa ndio shida. Mundu wa Ngai. Ndakena muno nĩ gũkuona nĩ kũnjerera. Hapa ndio kuna kuanga na shida.
Shida
Tondu haha macho ikiona inaletea hapa. Hapa. Sasa hii kimwili yote itachomeka, itaenda. Oi Ngai, mwathani. Nasema hivi. Soso ni mrajigua. Hii kimwili yote ikikataa kumtumikia Mungu itaenda jehanamu kwa sababu ya hapa tu. Hapa. Kwa sababu macho ndio inaona, inapelekea wapi?
Hapo.
Hapa. Amen.
Amen.
Wewe umeokoka, umeokoka. Kuna kanisa lingine ama wacha niwachane na hiyo. Hiyo nitawaelezea siku nyingine kwa sababu nataka kwenda haraka. Lazima ujiulize hapa kama uko sawa hapa. Kwa sababu ukiamua utamtumikia Mungu, haki wewe utaingia. Lakini kama utafuata hapa hapa, kuna wengine wetu watapotea. Amen.
Amen.
Na ndio nasema huyu Daudi akaandika barua ikapewa nani? Uria. Naye apelekee nani? Joabu.
Joab.
Nyitai haha. Mfalme akaandikiza barua, na ile barua sio barua ati unaenda kupewa promotion, sio barua ati unaenda kujengewa, sio barua ati unataka kupelekwa ng'ombe ng'ambo.
Yes.
Ile barua imeandikwa na wewe umepewa ile barua upelekee Joabu, na wewe unapeleka hiyo barua, ni mambo yako imeandikwa vile unaenda kukufa,
God.
unaenda kuuawa. Na wenye wanaandika, hey.
Hey.
Uria alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa komanda, alikuwa mtu wa vita. Amen.
Amen.
Lakini Daudi akaona ni vizuri auwe Uria. Kwa sababu gani? Ya hapa. Hapa ndio ilimfanya amuue, kwa sababu aliona mke wa Uria akioga kwa bafu. Na nyinyi wa mama saa zingine nyinyi ndio mnatuletea majaribio. Faa vizuri. Amen.
Amen.
Faa vizuri. Na ushindage ukiangalia angalia wanaume kila saa. Sio kushinda tu ukiangalia. Amen.
Amen.
Sasa huyu Huyu mke wa Uria alikuwa ameenda kuoga, na mahali alikuwa anaogea, oi kai mwathani Jehova, sijui kama ni kujengwa, haikuwa imejengwa vizuri, sijui kama ni mabati haikuwa naye, ama ni sijui ni nini hiyo hiyo, pengine Dr. Esther ataniambia. Maandiko inasemanga naye mfalme akiwa juu ya nyumba yake akachungulia na nje kwa dirisha, akaona bibi ya Uria akioga, akasema na ile ni mzuri, inaweza kuja. Haleluya! Yaani macho yakaona. Haleluya!
Amen.
Macho ikaletea hapa, naye Daudi akaona, kwa sababu huyu ni mmoja wangu wa maaskari wangu ama bodyguard ama komanda wa jeshi, akaona ni vizuri Uria auawe ndio achukue bibi.
Bibi yake.
Ni muranyita, mnaelewa?
Eh. Yes.
Akaona ni vizuri Uria akufe. Amekufa nini? Alikuwa amekosea mfalme?
Hapana.
Alikuwa amekosea hiyo serikali?
Hapana.
Ameuawa kwa nini?
Bibi hapo.
Hapa ndio kuna kuanga na shida. Watu wengi hapa kuna shida, na ndio unaona mpaka ukionya mtu hapa kumwambia kufanya hivi na hivi sio mzuri, anawacha kanisa kwa sababu ya shida ya hapa. Hapa kuna shida, watu wengi wako na shida. Amen.
Amen.
Sasa vile aliona, akaona huyu bibi ya Uria lazima nimchukue, na ile njia mzuri ya kumchukua ndio kusijulikane, nichukue yule Uria nimpeleke, apelekwe mahali vita imechacha sana, ndio akufe. Kuna watu walikuua kiroho kwa sababu ya mambo haina faida hata kwao. Mambo iwezi kawaletea faida. Kuna mtu bado aliua mtu mwingine kwa mambo iwezi kamletea faida. Amen.
Amen.
Kuna watu wengine walikumaliza kiroho. Kuna watu wengine walienda wakakusema kwa watu. Yale maneno ukayajua, ukasikia roho yako imeinama kwa sababu ni mtu alitumika hapa vibaya. Amen.
Amen.
Ngai arotuteithia.
Amen.
Ngai arotuteithia.
Amina.
Nĩ kũrĩ andũ makuĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. Kwĩna andũ mathĩnĩte nĩ tondũ wa kĩndũ hatarĩ.
Nĩguo.
Kwĩna andũ indo ciao ithirĩte nĩ tondũ wa mũndũ wahũthĩrire haha ũru agĩgũcukanĩrĩra. Amen.
Amen.
Haha nĩ kinya atungatĩri aya twĩ nao, aingĩ ao marĩ na kanitha. Amen.
Amen.
Marĩ na marĩ na kanitha, na angĩ kũrĩa mathomaga, no gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩhuhũkanio gĩkĩnina kanitha, no mũndũ ũmwe tu wahũthĩkire haha ũru.
Kanitha.
Mũtũrĩre ũrĩa ũikaraga, mathĩna marĩa wĩnamo, mũcukumano ũcio wĩnaguo wĩ mathĩna, ona ũkonaga Ngai ta atarĩ hamwe nawe, ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, andũ no marũe nawe, andũ no maige ndũngĩhota, andũ no makũrage ngoro, andũ no morage ciana ciaku ngoro, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe wĩhokete Ngai, ũrĩa wothe wĩhokete Ngai, ndarĩ hĩndĩ ekorĩra, ndarĩ hĩndĩ ekorĩra.
Yes. Yes. Hey. Hallelujah. Yes. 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 Amen. Amen. Amina.
Hata hili kanisa saa hii likikuwa limejaa, lakini kuna watu wanatumika hapa vibaya, wako na ile roho ya Daudi ya kuua, lakini sisi tutasimama, wapende wasipende,
Amen. Amina. Hallelujah.
wapende wasipende, tutasimama.
Amen.
Hata maandiko inasema usinini, inasemaje?
Katika Samuel, kitabu ya Wafalme itakuja. Amen.
Amina.
Nataka nikuambie, kuna watu waliandika barua wakasema huyo mtu afutwe kazi. Kuna watu waliandika barua wakasema huyo mtu usikubali kuolewa na yeye, ako na HIV na hauna. Kuna watu waliandika barua huyo asiingie kwa kikundi chetu. Lakini nataka nikuambie, yoyote aliandika barua mbaya akasema hautaweza, hautafaulu, na kutabiria siku ya leo, nasema wewe utafaulu, nasema wewe utasimama.
Yes. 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 Amen. Amen.
Waliosema utakufa, waliokupangia utakufa, nasema leo hautakufa,
Amen. Yes. Hey. Amina. Hallelujah.
hautakufa.
Amina.
We kwa maisha yako kuna watu unaona ni marafiki sana, lakini ni maadui. Na ndio unaonaga mimi kwa gari naendaga peke yangu. Mimi hata siwezi beba mshirika. Mimi asinipatie maneno ingine ya kunimaliza moyo. Amen.
Amina.
Hata ni vizuri haunasema ni marafiki wako, waangalie vizuri sana. Kama ni marafiki wa kutoka kwa moyo, ama ni marafiki ukitoka hapa mpaka tukikula madisi unasikia na kupatia maneno ya watu wengine kama shetani. Amen.
Amen.
Oka wasaka ikara hau ikaraga haria. Oka newe kuja ukae hapa karibu. Amen.
Amen.
Kwenyu nyumbani kwenyu mlikuwa watu wamebarikiwa, mlikuwa watu wanakaa maisha mzuri.
Yes.
Mpaka kwenyu wazazi walikuwa na gari, kwenyu watoto wamesoma. Lakini kuna watu walinena maneno, wakaandika barua kwa maneno, wakasema hata kama watoto wako wamesoma hawatapata kazi milele na milele. Sasa ni nini unazidi kuzunguka zunguka hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Waliandika barua, wakaenda kwa mganga, wakamwandikia barua, wakasema nataka huyu mwanamke aishe, wanataka huyu mzee aishe, wanataka hii biashara iishe. Na wakaenda gharama, wakatoa dhabihu ndio waishe. Nataka kukuambia, yoyote alikuendea kwa uganga, wakasema hautaweza, nataka ukutia nguvu leo na kuambia hautakufa, biashara haitakufa, mambo yako haitakufa, watoto wako hatakufa, kwa sababu Mungu.
Yes. Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Hey. Hallelujah.
Wengine wanaishi maisha ya kilio. Amen.
Amen.
Tunaishi maisha ya kilio, maisha magumu, ile hali gumu kabisa. Amen.
Amen.
Mpaka watoto wengi hawana kazi, wanaishi ile hali gumu kabisa. Lakini hata kama serikali haitawasaidia, mfalme wa wafalme atawasaidia.
Amen. Amen.
Hata inawezekana tulichaguana na tukaona tunaenda kanisa sana, lakini moyoni barua inasema nikiingia hapo hamutasaidika, nikiingia hapo mambo itabadilika. Lakini nasema asipotusaidia, hata asipotusaidia, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme atasaidia watoto wake, atasaidia jenzi, atasaidia wamama, wamama watasoma.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina. Yes. Yes. Yes.
Hey!
Hey.
Kama barua iliandika,
Yes.
Kama barua iliandikwa,
Yeah.
ati nyinyi watoto wenyu hawatasoma, ikaandikwa mtakuwa mnakufia kwa barabara. Mimi nataka nikwambie hii 2026, 2026, nataka nikuambie, nataka nikuambie, ile hali ngumu unapitia, Mungu anaenda kukuondolea.
Yes. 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 Yeah. Yes. Amen.
Yeyote ataamini neno, ile hali ambayo unapitia, Mungu anaenda kukuondolea kwa jina la
Yes. Yeah. Amen. Yesu. Amen.
Mungu anaenda kutuondolea. Hebu soma tena hapo, nataka mshike vizuri.
Na gũgĩkinya atĩrĩ.
Hii kanisa itashika laini.
Amen.
Nakwambia itashika laini.
Hallelujah. Na gũgĩkinya.
Hii kanisa, wacha nikwambie, kama unasema unaenda kumtafuta Mungu, mtafute kwa kila kitu.
Amen.
Kwa kuongea, kwa mavazi ambayo unavaa, kwa maneno, hata kutembea. Wacha kutembea kama mwizi na umeokoka. Enda tembea kama mtu ameokoka.
Amen.
Sasa wewe unaenda hapo unatoa ushuhuda, ukitoka kwa kanisa unaenda hivi kama mwizi. Badilisha. Enda kama mtu ameokoka.
Amina.
Kama umefika hii kwa kanisa na ni kutoka Sunday, mtu asiingiage kwa hii mlango kama hajaombea nje. Omba Mungu ruhusa.
Amen.
Juu kuna wengine wanaingia wanatuchokeza sana.
Amina. Amina.
Simama huko nje na huko na huko kwa ukuta. Uliza Mungu. Muombe ruhusa ya kuingia kanisa.
Amina. Amen.
Hii sio nyumba yako ama biashara.
Amina.
Wacha wale wanaenda waende. Ukiwa unaombea huko nje, unaomba Mungu ruhusa, kwa sababu mnaweza ingia kama kwako, na tukitoka hapa haujabarikiwa hata.
Amen.
Ni kilio tu, kwa sababu unaenda kuingia nyumba ya mwenyewe na hauna ruhusa. Saa hii unaweza kuja uingie kwangu bila kugonga mlango.
Hapana.
Nikataa kufungua ni kuingia, utaingia ama utaenda. Na ukiingia kwa nguvu, si utakufia huko.
Enda.
Wengine wanafilisikia kwa makanisa kwa sababu unaingia ni kama kwako. Wewe umebeba mizigo yote ya dhambi, nini nini, tukutuku zote na tukutuku zote unaleta hapa. Amen.
Amen.
Lazima tushike line ya roho.
Amen.
Lazima tushike ile line.
Amina.
Soma.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ Daudi akĩroka kwandĩka marũa, akĩmatwarithĩria Joabu na guoko kwa Uria. Agĩkĩandĩka marũa macio, akiuga atĩrĩ, twara Uria handũ ha mbere mũno, harĩa mbaara ĩhĩte mũno. Nawe na andũ arĩa angĩ mũhũndũke na thutha, mũmũtigĩrĩre agũthwo oragwo. Gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joabu arangagĩra itũũra rĩu, akĩiga Uria handũ harĩa amenyete atĩ nĩho njamba irĩ. Nao andũ a itũũra rĩu makiumagara makĩhũrana na Joabu, na andũ amwe thĩinĩ wa ndungata cia Daudi makĩũragwo. Ona
Amen. Haya, Luka, enda na line ya 26.
na rĩrĩ, mũka wa Uria aigua atĩ Uria mũthuriwe nĩ mũkuũ-rĩ, akĩmũrĩrĩra. Na rĩrĩ, kĩrĩro gĩatuĩka, Daudi akĩrekia mũndũ agĩre mũndũ-wa-nja ũcio, agĩkĩmũinũkia gwake mũciĩ, nake agĩtuĩka mũka, akĩmũciarĩra kahĩĩ. No ũndũ ũcio Daudi ekĩte nĩwarakaririe Jehova.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda kumalizia. Amen.
Amen.
Ye Daudi aliandikisha barua. Na ile barua ilikuwa inasema, hey, huyu Uria apelekwe mahali vita imekuwa kali sana.
Amen.
Yaani ile vita imechacha, unaona Hakuna uangalii nyuma.
Mhm.
Wewe unasikia marisasi tua tua tua. Saa hiyo hata huwezi ngojea rafiki yako.
Mm.
Akasema apelekwe katikati.
Mhm. Yes.
Katikati ya vita.
Mhm.
Amen.
Amen.
Ndio akufie huko. Imagine unaua mtu kwa kitu hawezi ukafungiwa na gazeti uende ukakule.
Mhm.
Unaua kanisa la Mungu kwa kitu hakiwezi kikakusaidia. Unanena maneno ya mchungaji, yani hata yale shetani hawezi akasema, yani wewe umekubaliwa na sijui nini, sijui niseme nini. Amen.
Amen.
Naye Joabu, maandiko inasema alipelekwa na ile vita ikafanya watu wengi wa Israeli wakufie hapo.
Mhm.
Juu kama angekufa peke yake, ingesemekana kuchunguzwe kuna mtu amefanya hii mambo, Uria afanye nini? Auawe. Imagine alikuwa anataka bibi ya Uria, lakini akaona ni vizuri Uria akiuawa na ndio kusijulikane hata wengine watakufia kwa hiyo vita.
Mm.
Na Joabu alikuwa anajua.
Yes. Mhm.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua kuna watu wanatupitishia hali ngumu sana. Wengine ni marafiki umeweka karibu, lakini wametuweka kwa hali ngumu. Hata hii kanisa unapoomba, unaposikia neno, unapohubiri, unasikia kuna kitu inakusukuma, inakufuta nyuma, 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 nyuma.
Mhm. Mhm.
Amen.
Amen.
Tunaimbanga wimbo inasema kanisa hainaga ubaya, mtu ndio anakuaga na shida.
Mbaya.
Amen.
Amen.
Kanisa haiwezi kajimaliza, lakini kanisa inamalizwa na mtu.
Mhm.
Ile jeshi ilikuwa na Daudi. Kwa nini kaisha? Kwa nini walikufa wengi? Kwa sababu ya mtu mmoja, Uria auawe ndio mfalme achukue bibi yake. Unaua mtu kwa kitu haina maana.
Mhm.
Unachengenya ule mwingine, unamtoa nguo kwa mambo haina maana. Ukimaliza kumtoa nguo, utafungiwa na gazeti watoto wakakule. Na ndio unaona mpaka Kenya yetu, nchi yetu vile iko saa hii ni ngumu. Amen.
Amen.
Hata wakati mwingine kuna mambo utaongea unakujiwa, lakini umesema ukweli. Kenya inataka mtu anaongea uongo, kwa sababu uongo imekuwa ni kama ukweli. Ukiongea ukweli unawekwa ndani. Amen. Kanisa la Mungu hatuwezi kaa hayo maisha.
Ah, yes.
Amen.
Amen.
Tutasema ukweli. Daudi aliua Bwana, aliua Uria, akachukua mke wa Uria na wakaenda naye, akatumania bibi yake, na majeshi wakamwendea wakampeleka.
Mhm.
Maandiko ikasema akaenda akalala na yeye. Hapo nyuma kidogo, wakati bibi yake alijua Uria amekufa, amen, maandiko inasema naye akamlilia sana.
Mhm. Amen. Mm.
Hii kilio ni yake.
Hapana.
Hii kilio ilikuwa yake.
Mm-mm.
Kilio kingine tunalia sio chetu. Ni watu wengi sana wanafanya tulie. Ni marafiki wanafanya tulie. Ni mtu umetoka tumbo moja anafanya ulie.
Mhm. Mhm.
Kutoka leo Mungu atuondolee kilio.
Amina.
Machozi ya uchungu, machozi tunaletewa na marafiki, machozi tunaletewa na wale tumetoka tumbo moja, Mungu akaweza kutuondolea.
Amen. Yes. Mhm. Yes. Amen.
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 Imagine, maandiko inasema naye bibi ya Uria akalia sana, akalilia bwana yake. Amen. Wakati alikuwa analia, kuna mtu alikuwa anafurahia, bwana amekufa, sasa ni mimi. Sasa ni mimi naingia kwa hiyo ndoa. Haleluya. Kuna watu wanajaribu kutuondoa kwenye baraka zetu, lakini hatutatoka. Hatutatoka.
Amen.
Wapende wasipende, hatutatoka. Hatutatoka.
Amen.
Hatutatoka.
Amen.
Watupagie vibaya, watuchimbie masimo, Kuwe na milima, tunasema tukiwa ndani ya Bwana hatutatoka kwa baraka zetu.
Amen. Yes. Yes.
Hatutatoka kwa baraka zetu.
Amen.
Wapende wasipende, hatutatoka.
Yes. Amen. Amina.
Hatutatoka.
Amen.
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 Akalia sana. Akalia sana. Nitatumia nani sasa? Amen.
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 Hebu vijana wawili wakuje ama watatu hapa bio bio. Tutatumia nani? Wacha tutumie kanini. Kaa hapa ukilia. Nataka sasa hii ni jesi imetumwa na mfalme. Endeni mchukue mama analia, ule ile ilikuwa bibi ya Uria, leta hapa. Enda. Wakaenda. Ni pole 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 tu, nyinyi mnaendaga haraka haraka. Mnapelekana na neno vile inaenda. Haya, nataka niambie mtu mmoja, ile kilio unalia sio yako.
Yes.
Kilio unalianga sio yako.
Yes.
Ni marafiki walikuletea, ni marafiki walifanya watoto wako wakufe, ni marafiki walifanya kanisa ifilisike, kwa sababu wanajifanya ni marafiki lakini ni maadui.
Yes. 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 Amen.
Hii maisha tunaishi, maadui ni wengi sana.
Yes.
Akaletwa akilia, akilia, akililia bwana yake. Mimi huwa nalilia kanisa sana. Ninapokuja kanisani naambia Mungu nionekanie. Wale wanapigana na kanisa mimi sijui, lakini we Mungu unajua. Naona kuna mtu aliwacha pengine kanisa kwa sababu ya mtu ako kwa kanisa. Sijui Mungu nifanye nini. Hiyo kilio sio yangu, itakurudia wewe mwenyewe.
Yes.
Naongea nikiwa hii kwa madhabahu, itakurudia wewe mwenyewe.
Yes.
Na kutoka Sunday kutabadilika.
Amina. Amen.
Na hakuna mtu tutapembeleza kwa hii kazi ya Mungu. Hapana.
Yes.
Amen.
Amen.
Huyu mama analia. Nani amefanya alie hii kilio yote? Nani amefanya?
Daudi.
Ni watu wangapi kwa kanisa wanakuanga na roho kama ya Uria? Mkianza kupanga hii program, tukipanga hii budget ya kununua speaker, tukipanga budget mpaka ya kununua kama ua kama haka, unaleta siasa. Kwani wewe ni mrogi? Siasa kakitu kama haka. Hey.
Hey.
Hata najua wengine, hata kuna watu walifukuzwa kwa makanisa yao kwa sababu hata kununua kaspika ulianza siasa. Na hata hapo Harrison, Bishop Harrison alisema hata biguni kuna watu hataenda, watu wa siasa. Kuna watu hataenda. Kama umekuwa kupiga siasa kila wakati, ukienda biguni si utaona watu wengi wasa siasa. Ukifika biguni, utakuta umati wa watu uanze kutafuta kiti ya MCA huko, na huko hakuna MCA. Hata walevi hamutafika. Na kama unajifanyanga umeokoka na unakunywa, wacha nikwambie, aidha unafanya nini, hautafika biguni. Kwa sababu tukienda biguni huko hakuna pombe. Na kama wewe kila saa ni kukunywa, tukienda huko utatusumbua sana. Ukimaliza mwezi mmoja miwili unauliza kwani hakuna kitu tunakunywa huku, na huko chini tulikuwa tumezoea. Mbinguni hautaenda. Na kama wewe ni wa born again, Born again ni kusema nini? Kuzaliwa tena.
Zaliwa tena.
Amen.
Amen.
Ni kuzaliwa tena. Lazima mtu abadilike.
Amina.
Hey, lazima.
Amen.
Haki ya Mungu nawaambia, mimi naitiza malaika Mikaeli.
Amen.
Hata kama wewe ni nani, uwe nani.
Mimi sitapambana na wewe, lakini nakuachia malaika Mikaeli, na utaona vile kunaendaga.
Amen. Amen. Amen.
Sisi hatutalia kwa sababu ya mtu.
Yes.
Tulie na kukimbizwa na shetani na nilie ni wewe.
Hapana.
Hapana.
Mm-hmm.
Sema no.
No.
Sema no.
No.
Sema never.
Never. Abadan katan.
Tumekataa.
Amen.
Eh?
Mm-hmm.
Imagine ati madhabahu ta maya mathako ma. Ume madhabahu-inĩ ũcoke ũthiĩ ũkauge atĩ nĩwona ndumia ĩyo ĩrũgarũgaga hau ĩyo ndirĩ haha. Mwagĩrĩirwo kũmenya gwĩ kũndũ mũrathiĩ.
Mm-hmm.
Ũgĩkona kanitha ĩna andũ akũrũ, gwĩ kũndũ ĩrathiĩ.
Yes. Amen.
Wakaendea bibi ya Uria, akapelekwa kwa mfalme.
Mm-hmm.
Maandiko ikasema, unajua akipelekwa akifika, si mabodyguard wanarudi na wanaenda. Endeni na huko kwa hoteli mkunywe chai ya bao bao. Hata wanakunywanga chai ya huko kwa vipanda. Maandiko ikasema hiyo siku aliletwa. Maandiko ikasema wakaonana na yeye, yani kumaanisha alilala na yeye. Si maandiko inasema hivyo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo mbele ikasema akamzalia mtoto wa kijana.
Kijana. Mm-hmm. Mm.
Kariuki nĩ ũraigua? Akamzalia mtoto wa kijana. Naye Mungu akatuma Nathan nabii aende akaambie mfalme, umefanya makosa kuua Uria, ukaoa bibi yake, ya pili ukazaa na yeye, na Mungu amesema huyo mtoto atakufa.
Yes. Mm-hmm.
Kilichokufanya uishi kwa kilio na kiamulisha kikufe leo.
Amen.
Kilio kufanya uishi kwa magonjwa, uishi kwa shida, watoto wasisome, na kiamulisha kikufe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Na kiamulisha kikufe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Najua kuna watu wengine wako na vipawa za kufanya kazi ya Mungu, lakini kuna watu walifanya ile kipawa kikasaliwa,
Yes. Yes. Mm-hmm.
ukabadilishiwa ile kipawa uko nacho.
Mm-hmm. Yes.
Wewe ulikuwa intercessor, wewe ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafika kanisa mapema, lakini ulibadilishiwa, ulibadilishiwa kipawa yako, biashara yako ulibadilishiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Jesus. Mm-hmm. Yes. Oh,
Uwe mtu wa kuchelewa na kanisa, hata wakati wa mkutano wewe huwezi ukawa mahali pale, kwa sababu kuna kitu kimezaliwa, na Mungu anasema kile kitu kitakufa.
Jesus. Amen. Mm-hmm.
Maadui, marafiki wetu, tuliwazalia matendo mazuri, tuliwatendea mambo mazuri, tuliwasaidia wakati wako na shida, tulitembea pamoja nao, lakini ikifika wakati wetu watutendee mazuri, wakazaa wakatusalisa mabaya.
Mm-hmm.
Sai kuna mtu analia. Amen. Sai kuna mtu amebeba mimba, lakini kenye kiko ndani, kiliwekwa ndani ama kimewekwa kwa roho yako ni kichafu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Jesus.
Akaambiwa hule mtoto atakuja kukufa. Najua siku ya leo mimi kama nabii,
Amen.
yoyote Mungu amekuamini, yoyote Mungu amekuamini, wewe ndio uliniteua nikamwagiliwa mafuta.
Amen. Yes. Mm-hmm. Yes.
Mungu niongoze watu wako na kuomba siku ya leo, hili kanisa tutasimama imara, tutasimama imara.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Hili kanisa Tutasimama kwa upendo.
Yes. Yes.
Hili kanisa tutapendana sisi wote kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Mungu wetu, Mungu wetu, ile mimba tumebeba ya magonjwa, ya chuki, ya makesi, ya kufirishika,
Yes. Yes.
nimesimama kwa hii madhabahu
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ile mimba tumebeba, tumewekwa na maadui zetu, ile mimba tumewekwa na shetani, nasema siku ya leo ikaanza kutoka, ianze kutoka, ianze kutoka
Yes. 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 Amen. Amina. Yes.
kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Jehova likalima maganda,
Jehovah. Yes. Yes, Jesus.
kila mtu asimame.
Yes, Jesus.
Nataka kuachilia roho wa Bwana, sababu Mungu ananiambia watu wengi wamefungwa, watu wengi wamefungwa, wengine wamejifunga wenyewe, wengine wakikuwa wako mbali sana, lakini yale mambo unafanya iwezi, roho wa Mungu hawezi akakubali kuingia moyoni mwako.
Yes. Jesus. Jesus. Yes. Jesus.
Nataka kuachilia roho wa Mungu.
Yes.
Hey.
Hey.
Hey, hey.
Jesus. Kaya toshika.
Nasikia roho wa Mungu ameshuka.
Hali
Nasikia roho wa Mungu sasa anaenda kubadilisha.
Kushkeleba.
Nasikia roho wa Mungu anaenda kutenda.
Yes. Yes, Jesus.
Hey.
Kaya tosha kalapado. Jesus. Jesus.
Maandiko inasema
Yes.
Mungu akakasirika na yale maneno.
Yes.
Naye Daudi akaenda mbele za Bwana, akapiga magoti, akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, najua nimekosea.
Usaliataya. Shekelapa. Yes.
Mungu, nimejua nimefanya kitendo haifai, lakini Mungu nihurumie, nihurumie Mungu. Daudi akanena na Mungu
Yes.
akamwambia, sijakosea watu, ni wewe tu Bwana nimekosea.
Yes.
Maandiko ikasema naye Mungu akasikia kilio cha mfalme Daudi.
Yes.
Siku ya leo watu wengi wamelia sana, Mungu akaweza kusikia kilio chako, wale wamefungwa wakaweza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jesus. Jesus. Kaya shiriba.
Daudi akanyenyekea. Anza kunyenyekea moyoni mwako, anza kunyenyekea mbele za Bwana, anza kunyenyekea, utabadilishwa na Mungu. Anza kunyenyekea mbele za Bwana. Hey, Jehova, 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 hili kanisa litafunguliwa, watu wako watapona, watapona, waliofungwa watapona, waliofungwa watapona. Rika maganda lima. Hey, Jehova, hey, Jehova, oi Ngai witũ, Mungu wetu, Mungu wetu, mbona tunapitia hii hali ngumu hivi Jehova? Mbona tunapitishiwa mambo magumu Jehova? Si Mungu onekane Mungu wetu, si Mungu tunenee Jehova. Hili kanisa Jehova, ukaweza kusimama na hili kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Tunapitia hali ngumu, maisha yamekuwa ngumu, huduma imekuwa ngumu.
Mungu tuonekanie, tuonekanie Jehova. Hey! Jehova! Hey! Hey, Jehova. Ngai witũ, nĩtũrĩrĩtio mũno, nĩtũrĩrĩtio mũno, kĩgongona nĩkĩrĩrĩtio mũno. Ngai, nyũmba yaku ti ya gũcirĩrwo, nyũmba yaku nĩ ya kwaria kiugo. Ngai, nyũmba yaku nĩ kuo andũ mahonagĩra, ti ya icirĩro. Nyũmba yaku nĩ kwambararagĩria andũ. Ngai ndagũthaitha, ikũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, ikũrũkia roho waku, ikũrũkia roho waku, ikũrũkia roho waku. Ndarekereria hinya waku, ndarekereria hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa Ngai cera, Roho wa Ngai cera. Jipeleke mbele za Bwana, nena na Mungu, fungua kinywa chako, naendelea na maombi, naendelea na maombi. Kuna malaika watafungua, kuna malaika anafungua, malaika wa Bwana, malaika wa Jehova, malaika wa Jehova, fungua watu wako Jehova, na waachilia nguvu zako Jehova, watu wako wakaweza kufunguliwa katika jina la Yesu. Nena, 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 nena na Mungu, nena na Mungu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera, hinya wa Ngai cera. Ndarekereria hinya waku, ndarekereria hinya waku, ndarekereria hinya wa kĩgongona Baba, hinya wa kĩgongona, hinya wa kĩgongona, ruta wĩra, hinya wa kĩgongona ikũrũkĩra andũ aya, hinya wa kĩgongona cera rĩu. Mwathani Jesu, We wĩ Ngai mwega Baba, wĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ aku Mwathani, nĩ marĩrĩte Baba, andũ aya nĩ macaĩte Mwathani Ngai. Ndagũthaitha Baba, monekanĩre Ngai, hingũra njĩra ciao Mwathani, hingũra mĩrango yao Baba. Nĩ marĩrĩte mũno Ngai, nĩ tondũ wa mathĩna, nĩ tondũ wa mĩrimũ. Ndagũthaitha Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we wĩ Ngai mwega Baba, wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani, wĩ Ngai ũtaremagwo Baba. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũtũrutĩte kũhoya Mwathani, no kaiga atĩrĩrĩ Baba, rĩrĩa rĩothe tũgakũhoya Mwathani Ithe witũ twĩ thĩinĩ waku Baba, ona tũrĩ na wĩtĩkio Mwathani, nawe nĩ ũgatũigua Ngai witũ. Igua andũ aya maturĩtie maru, igua andũ aya marũgamĩte, igua andũ aya maikarĩte thĩ. Mwathani ndagũthaitha ndũkamatiganĩrie Baba, ndũkamarekererie Jehova, ona mathĩna mao Mwathani, ona kĩgongona gĩaku Baba, nĩ kũrĩ na moritũ maingĩ Mwathani, marĩa tũngĩenda ũtwehererie Baba, nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrũgame Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, we ũtũũraga tene na tene, ndakũhoya Mwathani, ndagũkaribisha kĩgongona-inĩ, ndagũkaribisha kĩgongona-inĩ, ndagũkaribisha kĩgongona-inĩ, ndagũkaribisha kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkĩ Baba, mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru, nĩwanjie gwakana Baba, nĩwanjie gwakana Baba, mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, nĩwanjie gũcina mehia mothe, nĩwanjie gũcina mathĩna mothe, nĩũcine maũru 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 mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaki wa kĩgongona, mwaki wa kĩgongona, nĩwanjie gũcina maũru, nĩwanjie gũcina mĩrimũ, nĩwanjie gũcina mĩrimũ, nĩwanjie gũcina mĩrimũ, wanjie gũcina macira, nĩũcine macira Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oi Ngai wakwa, Ngai wakwa, we nĩwe wanjĩtire Mwathani, Ngai wakwa, Ngai wakwa Baba, we nĩwe njũthĩrĩirie Mwathani, ũrera atĩrĩrĩ Baba, ona mbara ciaingĩha Mwathani, we nĩwe ũgũtũhotanĩra, we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra, we nĩwe ũgũtwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Jesus. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri nyota.
Endelea na kuomba ila Mwathani akurekere mehia. Tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, kama vile Daudi alivyotubu dhambi. Tubu dhambi zako. Najua wengi tumekuwa kwa maombi, wengi wetu tumekuwa tukimuomba Mungu atusaidie, lakini unaomba Mungu akusaidie na yale mambo unafanya, dhambi zimejaa ndani yako, dhambi zimejaa ndani ya nyumba yako, hata kwa safari uko na dhambi. Tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Wengine Mungu anataka kuwatendea, wengine wanaenda kuinuliwa, lakini mambo ambayo walifanya, Roho wa Mungu alikasirika, Roho wa Mungu aliwaachilia, Mungu amewaficha uso wake. Tubu dhambi zako Jehova.
Watubu dhambi, tutubu dhambi, tutubu dhambi. Na kila Roho wa Mungu anasema watu wengi watubu dhambi. Tubu dhambi zako. Fungua kinywa chako. Pengine umeomba mashida yako, lakini Roho wa Mungu anasema niwaambie watubu dhambi. Kuna watu wanafaa watubu dhambi. Tubu dhambi zako. Pengine umelifanya mwenzako vibaya, pengine ulifanya kanisa uliotoka vibaya. We Jehova, ndipo ndio watu wengi huwa unazunguka ukitafuta baraka, lakini haishindikani kwa sababu ya matendo ambayo ulifanya. Hata uliwacha pengine kanisa la mtu limefilisika. Oh Jehova, vita zimekufuata nyuma. Jipeleke mbele za Bwana. Najua Mungu wetu anaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Hey Jehova, hey Jehova, nawachilia neema yako, nawachilia neema yako, nawachilia neema kwa watu wako, nawachilia neema kwa wazee, nawachilia neema kwa mama, nawachilia neema kwa vijana, nawachilia neema kwa watoto katika jina la Yesu, mukaweza kupokea neema za Bwana katika jina la Yesu. Hey, Ngai witũ ndũgatũtige Mwathani Baba. Nĩ tũrakũbatara mũno, nĩ tũrakũbatara, nĩ tũrakũbatara, nĩ tũrakũbatara mũno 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 Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, Jehova, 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 Jehova Ngai, twarĩrie, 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 twarĩrie Mwathani. Arĩria ngoro citũ, arĩria ngoro citũ, arĩria ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩria ngoro citũ, arĩria ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Katika kitabu cha Zaburi 51 verse 1. Angĩkorwo nĩ ũraigua biũ nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai, nĩ wĩkĩte maũndũ, nĩ warĩtie, nĩ ũiguĩte, ũkagerera kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkũnina, ona ũgatwarana na andũ angĩ magatũma wĩhie Ngai, nduma wa kwĩhia Ngai, no ũkehia nĩ tondũ wa mũndũ kana andũ. No Daudi rĩrĩa ekire maũndũ macio mothe, nĩ ahereire Ngai mũno. Ngai akĩmwĩra nĩ ndakwehereria mahĩtia macio, no kana karĩa waciarĩte na mũtumia ũcio nĩ gagakua. Daudi akĩgeria gũtũũra ahoyaga, Daudi agĩtũũra ahoyagĩra kana kau nĩgetha gatigakue. No mũnabii Nathani nĩaugĩte Ngai auga kana kau nĩ gagakua. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Daudi eimire kũrĩa na kũnyua, akajinyima gukula na kukunywa. Amen. Ndio aombee ule mtoto asikufe. Lakini nabii wa Mungu akamwambia ule mtoto atakuja kufa. Kuna watu ambaye huwa wanajifunga kwa mambo yamekataliwa na Mungu. Anasikia Mungu, nabii amesema mtoto atakufa, lakini Daudi akiwa mfalme akajinyima kukula na kukunywa aombee ule mtoto, na Mungu anasema mtoto atakufa. Amen. Wacheni niwaambie kanisa la Mungu, wacheni kujisumbua na watu hatuwezi saidiana na wao, watawarudisha nyuma sana. Amen. Wacheni kuombea mambo haiwezi ikatufaidi, iwezi ikafaidi kanisa la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akang'ang'ana na kuwaombea. Unajua kuna watu, hata kuna watu wengine, hata kuna watu Mungu anaweza wafukuza kwa maisha yako. Amen. Mungu akuondolee marafiki, wewe unawapenda sana, lakini Mungu amekuondolea na wewe unajaribu kusukumana vile utarudi kwao. Hivyo ndivyo Daudi alifanya. Anaombea mtoto na Mungu anasema mtoto lazima akufe. Hata kuna marafiki wengine wanafaa wakufe. Hamwezi saidiana na watu. Wengine ni warogi kwa maneno. Amen. Kama mtoto alikufa, nani alisema akufe? Si ni Mungu? Kama ni Mungu alisema, ndio nasema hata kwa maisha yako kuna maadui wengine hata wanafaa wakufe. Usimame vizuri. Si hata Isaya anasema alimuona Mungu wakati anaitwa nani? Uzia. Alimuona Mungu wakati Uzia alifanya nini? Si Uzia wale wakufe.
Haleluya. Amen.
Hawa wanafungilia maono yako. Wewe hao wanafungilia kanisa lisiendelee. Hawa wanafungilia biashara yako isisimame. Si Mungu auwe. Na kama hata kufa macho ipotee.
Amen.
Na kama itapotea masikio ipotee.
Amen.
Amen. Wacha nikwambie, hii kazi ya Mungu tunayoifanya, sijui kama kuna ile kitabu ya Roho Mtakatifu. Ndeko ibuku rĩu wĩna rĩo? Amen. Ngojea kidogo nimalize. Amen. Nitakuja hapo. Saa hii laini ni mimi niko naye. Amen. Unajua nataka kusema hii kwa nini? Haki ya Mungu, mimi mbele ya Mungu na kuanga na uchungu sana na kanisa. Ninapoona mtu akiharibu kanisa, nasikianga uchungu sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua hili kanisa haki ya Mungu linasimama.
Amen.
Mimi siwezi.
Amina.
Ile kitu inafanya uone hauendelei ni kwa sababu hata Mungu aliambia Abraham, toka kwa watu wenyu na uachane na marafiki, uende na nitakubariki.
Yes. Amen.
Kama akikataa akatalie kwa watu wao, aseme hataenda, akibarikiwa?
Hapana.
Kuna watu unafaa uachane na wao ndio ubarikiwe.
Amen.
Kuna vitu unaombea lakini haufai kuziombea. Ombea watu wako na kansa, ongea watu wako na mashida ya kesi, ombea watoto wapate na school fees wasome. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu angalia mahali ta rwĩmbo rũrugaga Jehova wa Rufayo. Jehova wa Rufayo. Ũrainaga ũguo? Patia mũraya ngari yange unisomee hapo nimekwambia. Jehova Alifa. Nĩguo ũrambagia? Jehova Alifayo. Ndiũ kana 134. Tathikĩrĩria haha. No nginya tũhere nĩgetha Ngai atũkinyĩrie wega wake.
Amen.
Ona tũhonoke, ona tũthiome, ona twĩkĩre thuti, tũtuĩke kĩ kana tũtuĩke kĩ, wega wa Ngai ndũngĩũka tũtarĩ tũraheo ngoro ya kwĩhenjeka.
Amen.
Ngoro ya kwĩhenjeka nĩ kuga we ndũngĩcambia ũyũ, nĩ kuga we ndũngĩcambia ũyũ, nĩ kuga ndũngĩra ũru wa ndungata, ndũngĩra ũyũ ũru wa secretary, ndũngĩra ũyũ ũru wa ũyũ ũngĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mau nĩmo magire kanitha-inĩ. Kĩrabu-inĩ reke ngwĩre, maina, ũranyua njohi? Wanyuaga tene? Rĩrĩa wanyuaga rĩ, ona Kagombe nĩ njũĩ nĩ anyuaga, ona mũraya. Rĩrĩa mwanyuaga rĩ, mũticoka kũrigania, nĩ mwanyuaga. Hĩndĩ ĩrĩa mwanyuaga rĩ, njohi rĩ, nĩ mũrĩ gĩkundi kĩrĩa mwanyuaga nakĩo. Nĩguo? Mũngĩagire mũndũ ũmwe wanyu thikũ ĩmwe, thikũ igĩrĩ, mwekaga atĩa?
Twahũranagĩra thimũ, ona twathiaga nginya kũmũrora gwake.
Ehe, mwekaga atĩa?
Twathiaga twĩ ngurubu.
Mwekaga atĩa?
No nginya tũngĩethanire.
Igue, marĩ arebi nĩ mahotaga gwethana, no mũcirika mũhonoki kingi ndahotaga gwetha mũcirika ũrĩa ũngĩ. Mũcirika kwa Ngai, kwa Ngai. Oh. Arebi mangĩagire mũndũ ũmwe wao na manyuaga nake na ti kĩama, othe manyitanaga magathiĩ kũmwetha. Ũmũthĩ ũyũ no wage mũcirika ũmũthĩ, ũmwage Sunday ĩno ĩngĩ, ũmwage ĩno ĩngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgagwetha, tondũ kũrĩa kwagire wendo kwa mbere nĩ kanitha-inĩ. Kanitha ĩngĩgĩa wendo, bũrũri nĩ wagĩra. Kanitha ĩngĩgĩa wendo, njũragano nĩ ciathira. Kanitha ĩngĩgĩa wendo, gũtingĩgĩa mũcene. No tondũ tũtirĩ wendo, nĩkĩo gũkoragwo na mũcene. Nĩkĩo ona ingĩaga mũtungatĩri, ingĩaga mũcirika mũna, kana njage mũndũ mũna tũthomaga nake, ndingĩthiĩ kũmwenda, ona nĩ gũkena ndĩrakena ũguo atareka atĩa, ataroka. Umeipata? Nĩwarona? Nĩwarona? Ndĩroria kana nĩwona, ndũnjĩre kana aca. Oh, ĩĩ, Jesu arĩkia kwambwo. Nyitĩra oro ũguo. Ta thikĩrĩria ũrũgamĩte ũguo. Thomera hau Thaburi 51 hau ĩmwe.
Nginyĩria wega waku.
Oya moko maku igũrũ. Akorwo nĩ wahera, no korwo nĩ ũramenya ndũkaria ũru wa kĩgongona gĩkĩ orĩ orĩ kinya thĩ ĩgathira. Angĩkorwo nĩ ũĩ ndũkaria ũru wa mũndũ ũcio ũngĩ kinya thĩ ĩgathira, oya moko maku igũrũ. Ngwĩtĩrie irathimo cia Ngai.
Amen.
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 Na Sunday nĩngoka kũmũbundithia kinya andũ arĩa maragirio kuoyaga moko na igũrũ kinya ũkĩhoya. Andũ aingĩ maigaga nĩ atumia, kinya athuri mũragirio kinya kuoya moko. Nĩngoka kũmwĩra nĩkĩ. Inua mikono yako juu. Angĩkorwo ndũrĩ na itherũ na kĩgongona, inua mikono juu kabisa nione. Thoma.
Nginyĩria wega waku.
Cokera ũguo, nginyĩria wega waku.
Wega waku. Ngai, Kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana.
Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku ũrĩa ũigana. Cokera ũguo.
Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku ũrĩa ũigana.
Cokera rĩngĩ. Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku ũrĩa ũigana.
Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku ũrĩa ũigana.
Aha.
Tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ.
Tondũ wa ũguo nĩ njĩhĩtie, no matha maku nĩ maingĩ.
Ũguo nĩ njĩhĩtie no matha maku nĩ maingĩ.
Ona ngĩmũcokera, tiga wacha kuwasemea na microphone. Kinya ngĩcokeraga ũguo, ndũngĩhota gũtumũra kanua wanĩrĩre. Ona njĩhĩtie, nĩ njũĩ matha maku nĩ maingĩ.
Njũĩ matha maku nĩ maingĩ. Theria mehia makwa o gũtharia.
Theria mehia makwa o gũtheria. Okay, koguo tũrĩ ehia. Ũyũ nĩ Daudi ũrathaitha Ngai, nginyĩria ũtugi waku, nĩ ndahoya, nĩ ndahera ĩ, lakini theria mehia makwa o kũmatheria. Ndakwĩra oya moko igũrũ, tia kũnogona ndiĩ ndĩranoga nĩ gũikara thĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe wetĩkania na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩ maũndũ megũcenjia.
Amina.
Wega wa Ngai na ũtugi wake nĩ gũgũkinyĩrĩra.
Amen.
Thoma rĩngĩ, inua mikono juu. Aha.
Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana.
Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana. Cokera ũguo.
Wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku ũrĩa ũigana. Tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ.
Tondũ matha maku nĩ maingĩ.
Maku nĩ maingĩ.
Wewe, inyuĩ mũtirenda irathimo? Twĩ irathimo-inĩ. Mũtirenda gũkinyĩrio wega wa Ngai? Ambai mũtige na ngita. Kĩrathimo kĩahĩtũka gĩticokaga na thutha. Simusimame. Utagusa tu na mkono moja. Amen.
Amen.
Amen. Ehe.
Tharia mehia makwa o gũtharia.
Uga kuma ũmũthĩ tharia mehia makwa o gũtharia. Kuma ũmũthĩ tharia mũcene thĩinĩ wakwa o gũtharia. Kuma ũmũthĩ njehererie kwaga wendo o mũthenya o mũthenya. Tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Ehe.
Thambia mũno waganu wakwa ũthire.
O kwĩna kũhura na kwĩna gũthambio. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna nĩ wethamba, nĩ wathamba no ndũrĩ ũrahurwo. Amen. Kuhura nĩ kuga nĩ gũthengia, yani unapangusa hiyo kitu inaondoka milele na milele, haitaonekana tena. Na mimi nasema siku ya leo, kuna watu wanaenda kuoshwa na damu ya Yesu, na kuna watu wanaenda kupanguzwa yale dhambi zote, yale matendo wamekuwa wakifanya, yale haifai mbele za Mungu, Mungu akaweza kuwapanguzia kwa jina la Yesu Kristo. Aha.
Theria mahĩtia makwa maninũke.
Theria mahĩtia makwa, yani kipanguzwa hizo dhambi zinaondolewa kabisa na kabisa, shiishe.
Amen.
Aha.
Amu nĩnjũĩ mehia makwa o niĩ mwene.
Si wewe unajua dhambi zako wewe mwenyewe? Si maandiko inasema wewe ndio unajua dhambi zako mwenyewe? Saa hii Kagombe, huwezi ukajua dhambi za Muraya, huwezi ukajua dhambi za Maina, huwezi ukajua dhambi zangu. Mimi ndio najijua. Naweza jificha watu, lakini mimi ndio najua zile dhambi ambaye ninafanya. Wewe ndio unajua zile dhambi unafanya. Kwa hivyo Mungu asikujae kuniambia nani anafanya, nani anafanya. Ambia Mungu akusamehe, akuoshe, apanguze, ukuwe mtu mtakatifu.
Amina. Amen.
Aha.
Mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe.
Makosa yangu sasa niwache kuyaonanga kila wakati, kila siku, kila wakati. Ati mambo ulifanya unakanga ukiikumbuka. Amen.
Mungu anasema amekusamehea, amepangusa, lakini ukienda wewe unasema, unakumbuka, unajua nilitoa mimba. Unakumbuka. Unaona ni kama Mungu hawezi akakusikia. Mwingine anasema, unajua mimi ndio nilifanya nani afanye nini? Wacha ukumbuka sasa hizo dhambi. Tumeoshwa. Tumepanguswa.
Amen.
Tumepanguswa.
Amen.
Tumepanguswa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumepanguswa. Wazee walio mahali hapa wamepanguswa, wamama wamepanguswa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Vijana wetu wanarika wamepanguswa.
Amen. Amen.
Damu ya Yesu ipanguze. Tunaoshwa na damu. Kupanguzwa ni nini? Si kitambaa ndio inapanguzanga.
Mm.
Tunaoshwa na damu,
Mm-hmm.
then Yesu anatupanguza.
Amen.
Walioona uchafu ndani yetu, walioona uchafu katika maisha yetu, hawataona tena.
Amen. Amen.
Walioona kufilishika, sasa tumepanguzwa. Magonjwa yamepanguzwa, makesi imepanguzwa, shida zimepanguzwa, magonjwa yote ipanguzwe kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la
Amen. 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 Yesu. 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 We niwe njĩhĩtie we wiki.
Sasa Sunday tutaanzia hapo. Hata hiyo kitabu nitasoma hiyo. Sasa Sunday kuna mambo nataka kufundishana na hiyo kitabu. Amen.
Amen.
Oya moko maku igũrũ. Angĩkorwo nĩ wetĩkĩra gũtwarana na Ngai, we Ngai mwene hinya wothe, andũ a Mwathani ndamaiga guoko-inĩ gwaku, maririkane Baba no marathime. Mwathani o ta ũrĩa Daudi aiga, we nĩ akwĩhĩtie na nĩoĩ mehia make mothe. Jehova ndabataraga gũthiĩ gũtarĩria andũ, we nĩwe abataraga gũtarĩria. Na rĩrĩa atarĩirie Mwathani ũkĩmũigua, na rĩu ũgĩkiuga nĩ ũkũmũkinyĩria wega waku na ũtugi waku. Andũ aya Mwathani mathambie mehia, Mwathani mathere, ũcoke ũpanguze kũrĩa guothe mĩrimũ ĩnyitĩrĩire, thiĩ ũkĩhuraga Baba. Mĩrimũ ya kansa mĩhure, mĩrimũ ya kansa mĩhure, mĩrimũ ya thakame mĩhure, mĩrimũ ya higo mĩhure, mĩrimũ ya pressure mĩhure, mĩrimũ ya kũimba magũrũ mĩhure, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria hinya waku Ngai, ndarekereria hinya waku Ngai. Panguza watu wako, wapanguze magonjwa, wapanguze makesi, wapanguze mashida yote ya magonjwa mahali imejisikilia. Wewe tu Mungu ndio unajua. Na kuomba Mungu wangu, panguza kila mmoja wetu, ukaweza kuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Ni manabii wako Jehova, wanakupenda Mungu, siwaonekanie tu, usiwawachilie Mungu wetu. Na kuomba, najua kuna watu wanajifanya marafiki lakini sio marafiki. Wakipenda hii huduma ikufe, wakipenda hii huduma ififie, lakini Mungu tunakuomba tupanguze dhambi zetu, tupanguze tu Jehova. Walioona tufilisike, walioona kanisa liishe, hatutaisha, manake Mungu umetupanguza. Mungu, wanaotutazama tukiisha watatutazama Mungu ukituinua, ukibadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hili kanisa lako kama vile ulinena na Daudi, hata sisi tunakunenea vile. Mungu, uone dhambi zetu, tumeongea sana. Mambo ingine ni kusikia Mungu wetu, yengine tumekanyanga Mungu, hata dhambi zingine Mungu tunazifanya tukijua, na zingine hatujui Jehova. Lakini Jehova tunakuomba tupanguze Jehova, tupanguze Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe uliokufa msalabani ukasulubiwa mahali pale. Mungu tuose tu. Jehova Jire, ponya watu wako. Jehova Jire, ponya watu wako. Jehova Nisi, bariki ya watu. Jehova Nisi, hawa ni watu wako. Mungu atendee kwa sababu wewe unaweza, kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote ameinua mkono wake na ameamini akaweza kupokea baraka. Wengine wameinua mikono, watoto wao ni wagonjwa. Wengine wameinua mikono, wazazi ni wagonjwa. Wengine hawana kazi, wengine wako na mashida tofauti. Na wanyorosea mkono wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Na waachilia baraka Na wachilia baraka zako, na wachilia baraka zako, na wachilia baraka zako. Bariki ya watatu, bariki ya watu Jehova, na uonekanie kwa sababu wewe ni Mungu. Hawa washirie tena. Kama kuna watu Jehova waliweza kutoka hii kanisa ama kanisa lingine na lingine, ambaye ya kuona mambo ama kusikia, Mungu kaweza kuwaregesha kama wamezaliwa na wewe, kama wangetaka kufanya kazi na wewe, kama wangetaka kushiriki na wewe. Hili kanisa tumekataa roho wa kukesi na watu. Hii kanisa tumekataa roho ya aibu. Tumekataa ile mambo huwa inatokea watu wanakosana. Hii kanisa lisimamishwe na neno lako, lisimamishwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba kwa hayo machache tukijua Jehova utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangilia, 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 shangilia.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo, tukiwa tumesimama hivyo, ningetaka ujishikanishe na lile neno. Shika dhabihu yako, shika dhabihu yako. Kama umeamini lile neno na vile Mungu ameweza kutuongoza, nyita kĩrĩa ũkũigua na ũheane, wĩnyitithanie na kiugo kĩu. Na niĩ ndakwĩra nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai, na niletewe mafuta. Wewe, kwani mmekaa chini? Saa hii thaini iko sawa. Ĩ horera ũguo. Ũhoro wothe ndĩ naguo. Ĩ nĩ ndamera ũhoro. Ĩ ũguo ũroria nĩguo ngũhunjagia. Ĩ horera nĩ gũkũgĩa na ũndũ ũcio. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, tondũ nĩ gacinaga thĩ mĩtĩ ĩgathira. Ĩgũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahota, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha.